Au slow, basi lazima umtazame kwanza Khalid Aucho. Ni mtu ambaye alikuwa ana dictate tempo nzima ya mchezo. Unaweza ukamuita controller kwa sababu ukiwa na midfield ya viungo watatu unahitaji kuwa na defender, unahitaji kuwa na controller, unahitaji kuwa na creator. Mara nyingi sana namba 10 ndio huwa creator, ana create zaidi nafasi. And then una kiungo mmoja ambaye ni defender ambaye anafanya majukumu zaidi ya kiulinzi, anagonga watu, anafanya nini. Of course tumekuwa tunamuona Duke Abuya na Mudathiri wanafanya hiyo kazi wakipewa nafasi. And then unahitaji kuwa na controller, kiungo ambaye anaweza kucontrol flow nzima ya mchezo na kuamua timu icheze vipi. Kuna muda anaamua tucheze kwa kasi, atadictate kuanzia eneo la chini, and then kuna muda anaambia doze doze, tuna slow mchezo sasa hivi. Khalid Aucho anafanya hiyo kazi. That's why nimemuita orchestrator. Ni mtu ambaye alikuwa na dictate tempo ya mchezo. Lakini ukimtazama Khalid Aucho akiwa Yanga, nenda katazame namba zake za magoli. Inawezekana na magoli mawili au matatu. Ni nadra sana kukuta amefunga, ni kwa sababu huwa anajikatia kipande kuanzia kwenye zoni ya 8 kuja zoni ya 11, na akisogea zaidi hawezi kuzidi kwenye zoni ya 14. Eneo hili hapa Yanga wamekwenda sokoni, wamemsajili Musa Balla Conte kama replacement ya Khalid Aucho. Huyu ni pure defensive midfielder. Hii ni missing piece ambayo ilikuwa inakosekana Yanga. Baada ya Yannick Bangala kuondoka, Yanga hawajawahi kupata namba 6 typical kama Musa Balla Conte. Kocha anayekuja wa Yanga, Bwana Folz, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns, ni muumini wa 4-3-3. Anahitaji kucheza na triangle ya viungo watatu, triangle ambayo imesimama kwamba anakuwa na single six, anakuwa na namba 8 wawili mbele yake au namba 10 wawili mbele yake. Hii kwa nini unakuwa na single six? Single six lazima awe na uwezo wa kuprotect defense yote, and then anawapa uhuru hao namba 8 wawili au namba 10 wawili waende kushambulia zaidi zile half space. Musa Balla Conte anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani mshahara ambao alikuwa anaendelea kulipa Khalid Aucho, Yanga wamecheza karata zao vizuri kwamba tunachukua mshahara tunampa Musa Balla Conte ambaye atakuwa na consistency, anapatikana bado ni kijana, lakini atafiti zaidi kwenye mfumo wa 4-3-3, yeye acheze kama 6 and then mbele yake tutakuwa labda tuna Mohamed Doumbia, Mudathiri au Mohamed Doumbia na Duke Abuya kama namba 8 wawili ambao wanakwenda kushambulia. So to me ni good sign.